Mwaka na kuimaliza, siyashuhudiaka Mungu, leo ninapata okazio ya kushuhudia Mungu. Mimi na jamaa langu tuko wazima. Mimi nashukuru Mungu sana kuona tulianza mwaka na tukimaliza na shi wote tuko bien, ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Ushuhuda wangu ya pili, mimi nashukuru Mungu, nilikuwa na wajawazito watatu na wote wakajifungua kwa amani na salama. Mimi nashukuru Mungu. Ushuhuda wangu ya kufata, nilikuwa na garso wangu alikuwa naimba mubaragumu ule kiana katoka kenda Burundi, alifika kule Burundi akakala kwa miaka 2. Hapa nyuma nyuma kanita kanyambia, mama, mimi natafuta toka Burundi niende Lubumbashi. Nikamwambia uite baba, akaita baba, baba kamwombea, mtoto akatoka kaenda. Sana fika fasi ananisemesha, anasemesha baba. Sana fika fasi ananisemesha, anasemesha baba. Ikafika muda wa mchana mzima na usiku mzima, mimi sisikie sauti ya mtoto. Nikaita baba nikamwambia baba, mbona mimi sisikie mtu ananisemesha depuis jana? Baba akaniambia usiogope, mtoto atakusemesha. Pale pale mimi nakata telefoni nikasikia mtu ananisemesha. Ananiambia mama, tunafika kanjo Pweto, kanjo wapi mimi sijui wangu kwa safari walikuwa wako. Na mimi pale pale nikita baba nikamwambia baba, mimi namsikia sauti yake. Baba akaniambia usiogope mama, atafika. Kama ule kiana alifika, mimi nashukuru Mungu sana tena sana. Jina la Bwana libarikiwe. Nilikuwa na hitaji ilinikuya mzigo tena mzigo. Kulikuwa garso wangu mwenye chance nafata. Chance alilungaka apres mwaka mole garso na kalunga. Ule garso kupata mtoto kakuwa kugumu. Sana beba mimbe natoka, mwisho mwisho kazalaka morne. Nikashuhudia hapa nikamwambia maombi nilikuwa fanya, mimi nasikia roho yangu inavunjika. Baba akaniambia usiogope mama, Mungu atamsaidia. Baba akaniita kubiro yake, akaniambia mimi ndafanya, nikafanya. Baba akaniambia usiogope, atazala. Nikabakia kwa ile imani ya baba. Bakaniita bakaniambia kana kuwa mjamzito. Nikakia nikamwambia baba ule mama anakuwa mjamzito. Baba akaniambia mama, tutaomba Mungu. Antuka baba aliomba Mungu, tuliomba Mungu, Mungu alijitukuza, ilikuwa mzigo mkubwa sana. Ule kiana bibi yake alijifungua siku ya pili. Mimi nashukuru Mungu sana, nikaolewa tena. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi nashukuru bapastere yetu sana kutoka wazile kutuombea ni si jambo rahisi. Mimi nashukuru kanisa mzima yote, sababu nalalamika tuombeane, tunaombeana. Mungu awabariki na nyie. Amen.